The Bible told me from the book of Isaiah, kama kondoo anyamazavyo hata wakati anapurwa manyoya, Yesu akanyamaza. In the mighty name of the Lord Jesus, wale wapiganao nawe hawajui sababu yako duniani. Yesu anajua sababu yake ni damu imwagike ili dunia iokoke, lakini hawa wanafikiria ya kwamba wanamwangamiza, na watabiria wale wanapigana nawe wanafanya kazi ya bure, na kama kuna kitu kitafanyika ni chenye Jehova ameamurisha kitendeke katika maisha yako. Somebody sema amen. Watapigana nawe bure, watachoka bure, wametengeneza msalaba bure na kofia ya miiba wametengeneza bure, wanaandamana na Yesu akimchapa, hawajui wakati mijeredi inaingia, hiyo damu ndio inatakikana. In the mighty name of the Lord Jesus, nimeomba Jehova afanyishe maadui zako kazi ya bure. Jehova afanyishe kazi ya maadui zako kazi ya bure. Wakaenda naye mpaka Kalvari, amenyamaza, hajitetei.
Let's reason this thing together. Hebu tufikirie hii kitu pamoja. The Bible tells me from the book of John, wakati walienda wakampata kwenye shamba la Gethsemane, alikuwa anaomba na anatokwa na jasho ya damu na maji. Wakakuja wakanamatana marungu na hizo silaha zao.
Alipowaona akainuka mahali alikuwa anaombea na akaenda ni kana kwamba anaenda kuwaraki. Akaenda wakati alikuwakaribia akawauliza, enyi mmekuja kwangu na mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mwizi? Nimekuwa nanyi katika hekalu mchana, katika masinagogi na katika miji yote. Ni kwa nini hamkunishika kama niko na hatia? Ni nani mnayemtafuta? Wakamjibu akamwambia, ni Yesu mwana, ni Yesu Mnazareti. Akawaambia, ni mimi, nishikeni. Nguvu zikawashika, zikawarudisha nyuma, zikawaangusha. Lakini kwa sababu makusudio na mausia ya Bwana yalikuwa mtu aokoke, ikawa wameamka tena na wanakuja tena. Kuna kitu najaribu kuimagine, kwa sababu Judas hakuwa pamoja nao, hakuwa pamoja na mitume na kina Yesu, kwa sababu walikuwa pamoja na hawa mahasidi na wote walirudi nyuma wakaanguka. Hata Yuda alipoanguka hakuogopa. Gusa your neighbor, mwambie neighbor, hakuna kitakachozuilia wokovu wako ufike katika maisha yako. Mwambie hakuna kitakachozuilia wokovu wako uje katika maisha yako.